Hiyo madaktari, manesi wetu, wahudumu na wafanyakazi wasio wa matabibu, nimeiona kazi yenu, endeleeni kuchapa kazi na Mungu anawaona kazi kubwa mnayofanya, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu alituumba binadamu sisi, na katika maandiko yake aliweka binadamu huyu ataugua. Uongo kweli? Lakini alisema hakuna ugonjwa kama binadamu atakaa na kutumia akili ukakosa tiba. Uongo kweli? Kwa hiyo wale wanaotutibu sisi tunaougua wanafanya kazi ya Mungu, wanafanya kazi na Mungu anawaona, atawalipa katika staili zao. Kwa hiyo vijana, mmenifurahisha. Nilikuwa namwangalia mtu anajiita dokta mdogo mdogo, dokta, kila ninapopita, yani kama watu wazima wazidi wanne niliokutana nao. Nimekutana na dokta wa watoto wa umri wetu, ametuzidi kidogo kwenye macho, lakini kwingine kote hapo ndio mtajua nilikuwa naangalia sana. Yaani hapo nilikuwa naangalia sana. Lakini kwingine kote nimekutana na vijana tena watanashati wa kike na wanaume, wanafanya kazi nzuri. Lakini kubwa, mnao wadogo zenu ambao ni wanafunzi. Na katika jambo ambalo tunawashukuru ni namna ya kufanya huduma yenu kuwa endelevu. Ninayo imani kwa wanafunzi ambao wanakaa hapa miaka mitatu, wakitoka hapa, hata kama wataenda eneo lingine, wataondoka na tabia na tamaduni za na zile changamoto zenu zote mnazokabiliana nazo ni kabidhi. Tutakusaidia na kuhakikisha kwamba tunazitatua pamoja kwa kushirikiana. Huwezi kuwa na kituo kikubwa kama hichi ukakosa changamoto, na haiwezekani sisi wenyewe wafaidika tupo tukasubiri mjomba kutoka nje. Hapana.
Hospitali imefanya marekebisho na ukarabati wa wodi ya wakina mama. Pamoja na kuikarabati wodi hiyo, imewekewa vifaa vipya vya kisasa vya kuweza kumhudumia mama vizuri. Na kama sehemu pia ya maadhimisho haya, mwaka huu hospitali imeanza ujenzi wa kitengo cha kusafisha damu, dialysis, ikiwa ni kwa sababu ya uhitaji wa huduma hiyo ambayo kwa mkoa wetu wa Singida bado huduma hiyo kama inapatikana ni sehemu moja tu. Kwa hiyo tumeona ni vema nasi tuwe na huduma hiyo ili kuweza kumhudumia mwanadamu vizuri zaidi. Lakini katika maadhimisho haya pia tutazindua rasmi ujenzi ambao ulishakamilika wa madarasa ya chuo chetu cha Mtakatifu Gaspari.